Tuangazie taarifa nyingine ambapo imebainika kuwa malezi duni kwa watoto ni mojawapo wa changamoto zinazosababisha matatizo ya afya ya akili kwa watoto wadogo katika familia. Alex Wekesa anatuarifu kwa kina.
Mwanasaikolojia ambaye pia ni daktari katika hospitali ya St Bungoma, Tunu Ng'endo, amesema kuwa mzazi au mlezi kukosa kumpa mwanawe upendo unaohitajika huenda ukachangia matatizo yanayotokana na afya ya akili kwa mtoto huyo.
Because we know kuna watoto, mtoto ni mdogo lakini ashabakwa, anachapwa kila siku, anatukanwa kila siku. Hizo ni baadhi ya sababu zinaweza kuelekeza mtu kukuwa na shida za kiakili.
Ng'endo amesikitikia kuwa baadhi ya wazazi na walezi wanaishi na wanao ambao wameathirika kiakili bila ufahamu wote, huku akieleza mojawapo wa dalili za ugonjwa huo wa akili kwa watoto.
Yes, but the most common age mahali watoto wanaanza kukuwa na mental illnesses zile kwa wingi ni the age of 14 years. So, zile common ni ati tabia za mtoto zitabadilika, labda performance yake shuleni, unapata akiwa nyumbani anajitenga, haongei na mtu, unapata hata appetite ya mtoto kuna vile imebadilika, haiko kama kawaida vile ambavyo umezoea. Unaweza pata halali vile inavyostahili. Unapata anachokozana na wenzake ama anapigana sana. Ha? Unapata ako na wasiwasi mwingi. Zile tu common symptoms zenye tunaweza kuona kwa watu wazima ndio the same ones tunaona kwa watoto.
Hata hivyo, mwanasaikolojia huyo amewataka wazazi au walezi kuyaboresha mazingira wanamoishi wanao ili kuwaepusha na visa vinavyoweza kuwatumbukiza katika athari za afya ya kiakili.
So wacha tu create your time ya kuongea na watoto wetu, wacha tuwasikize. Ulize huyu mtoto, ungependa nikusaidie vipi? Yeah. Wacha huyu mtoto pia akuwe na like some level of freedom kukuwa mtoto. Sometimes hatukubalishi watoto wetu wakuwe watoto. Sometimes tunataka zile dreams zizi sisi hatuku achieve to achieve through watoto wetu. And so sometimes tunawapea pressure mingi.
Mzazi ana jukumu la kumfahamu mtoto wake vyema na kumpa penzi linalohitajika kusudi kumwepusha na matatizo ya kiakili. Alex Wekesa, Dira ya Tandao, Bungoma.